Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, mtazamaji wa Holiness TV, kwamba wamekuja waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka sehemu mbalimbali. Mbeleni hapa tuko na mtumishi. Shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Ubarikiwe.
Amen.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Lawyer Ben King, mwimbaji wa muziki wa Injili, natokea Arusha.
Okay, hongera kwa ibada.
Nashukuru.
Labda kitu cha kipekee leo ambacho umejifunza kupitia uzinduzi huu kutoka katika kikundi cha waimbaji wa mziki huu wa Injili, ni kipi kikubwa ambacho umeweza kujifunza?
Kitu ambacho nimejifunza ni yale mafuta yaliyopo katika uimbaji kwanza. Then wamefanya kitu cha kisasa zaidi. Unajua muziki umebadilika. Muziki sio kama zama zile. Kwa hiyo kuna vionjo vya kisasa, kuna vionjo vya ng'ambo ya nchi, kuna vitu vingi ambavyo katika wimbo huu mpya. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kimenitouch zaidi ni ile kibali cha huo wimbo. Kwa hiyo wimbo una kibali, ya, una kibali.
Naamini umekuja kwenye ibada ya leo, mbali na uzinduzi, hujatoka kama ulivyokuja. Una kitu gani cha kuambia wana Jesus Team?
Jesus Team wazidi kuwa imara, wasonge mbele, kwa sababu gospel music sasa hivi ina challenge nyingi, sio kama zamani. Kikubwa ni kukaza buti, maana tunatiana moyo, kwa tumekuja kutiana moyo, waongeze juhudi, pia ubunifu zaidi na yale mafuta ambayo yapo, naamini watafika mbali.
Sasa kwa wale ambao hawakuweza kufika katika uzinduzi huu wa siku ya leo, inapotokea nafasi nyingine kwa mara nyingine, una lipi la kuweza kuambia? Maana inasemekana kwamba uzinduzi huu hautaishia hapa, bali utakwenda na mikoani.
Ninachowaambia wale ambao hawakuweza kufika siku ya leo, wanaposikia event kama hizi wahudhurie. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Unajua hata mimi nina kitu cha tofauti na wao wana kitu cha tofauti. Tunapokusanyika kama hivi waimbaji, tuna share idea. Huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, unakuwa unajifunza. Ukijifungia kule hushiriki vitu kama hivi, kuna vitu unakosa. Kwa hiyo wajitahidi wanaposikia event kama hii, wasitangulize ile maslahi zaidi mbele, waangalie ule wito na kusudi. Naamini kwa waimbaji wa muziki wa Injili waliopo Arusha na mikoa ya jirani ambao labda anaweza nikasema ile labda challenge ya nauli na nini inawasumbua. Kuna waimbaji wengi sana hapa, sasa kungekuwa na waimbaji zaidi ya hata 3,000 Arusha. Kwa hiyo hichi kitu kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media mbalimbali, ila watu wamekuwa wavivu. Na wahamasisha wasikose event kama hizi, zina vitu vikubwa sana vya kujifunza.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Asante, ibarikiwe na Holiness TV.
Amina. Huyu ni moja ya waimbaji walioweza kuhudhuria katika uzinduzi huu wa wimbo wa Yawe kutoka kwenye kikundi cha waimbaji wa mziki wa Injili.